The book of John chapter 5, chapter 4.
Twende kitabu cha Yohana 4.
If you are there, say amen.
Kama uko pale sema amina.
Father, in the name of Jesus, we pray you speak to us.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba utunenee, tuondolee kila mzigo katika maisha yetu.
Take away every baggage in our lives. In Jesus' name, we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Let's shorten this story. We know the story of the Samaritan woman.
Wacha tufupishe hii hadithi ya mke Msamaria, mwanamke Msamaria.
The Samaritan woman came to the well
Mwanamke Msamaria aliingia kisimani kutafuta maji,
to look for water. But she found Jesus there.
lakini akamkuta Yesu pale.
Jesus had been left there by the disciples.
Yesu alikuwa ameachwa pale na wanafunzi wake.
And when the woman came,
Na wakati mwanamke aliingia,
they began a conversation with Jesus.
wakaanza mazungumzo na Yesu.
And Jesus asked for water.
Na Yesu akamuuliza maji.
And she said, they have no dealings between the Jews and the Samaritans.
Na akasema ya kwamba wao hawana chochote wanahusika kwa Wayahudi na Wasamaria.
But as the conversation went on,
Na wakati mazungumzo yalipoendelea, katika mstari wa 16, wacha tuanze pale siku ya leo.
verse 16, let's begin there today. Jesus said unto her,
Yesu akamwambia,
Go call thy husband
enda umuite mume wako na haje hapa.
and come here. The woman answered and said,
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
I have no husband. Jesus said unto her, Thou hast well said, I have no husband.
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume,
For thou hast had five husbands,
kwa maana umekuwa na waume watano,
and he whom thou now hast is not thy husband.
naye uliye naye sasa hivi si mume wako.
In that thou sayest the truth.
Kwa hivyo wewe umenena ukweli.
The woman said unto him, Sir, I perceive that thou art a prophet.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kwamba unabii.
Our fathers worshipped in this mountain.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
And he said that in Jerusalem is the place where men ought to worship.
nanyi husema kwamba yuko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Jesus said unto her, Woman, believe me, the hour cometh when ye shall neither worship in this mountain nor at Jerusalem worship, nor yet at Jerusalem worship the Father.
Yesu akamwambia, Mama, unisandiki, saa inakuja ambaye hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ye worship, ye know not what.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
We know what we worship. For salvation is of the Jews. Amen.
Amina.
This encounter of Jesus
Haya makutano ya Yesu,
with the Samaritan woman
alikutana na mke Msamaria,
teaches something very important.
inatufundisha jambo la muhimu sana.
The woman comes to the well.
Mwanamke anaingia pale kisimani,
She comes by midday.
anaingia pale adhuhuri mchana,
She comes when other women don't come.
anakuja wakati wanawake wengine hawaingii kisimani,
When nobody else comes to the well.
wakati hakuna mtu anaingia pale kisimani,
She doesn't come when other people come.
akuje wakati watu wengine wanakuja.
Why?
Kwa nini?
She had a baggage in her life.
Alikuwa na mzigo katika maisha yake,
She had issues in her life.
alikuwa na mambo katika maisha yake,
And because of this baggage, she feared to appear when people appear.
na kwa sababu ya mzigo huu alishindwa kuonekana ama kutokea wakati wengine wanapotokea.
She feared to go where people go.
Aliogopa kwenda mahali watu wengine wanapokwenda.
She feared to be who she is supposed to be.
Aliogopa kuwa kile anapaswa kuwa.
And so when they began the conversation with Jesus,
Na basi walipoanza mazungumzo na Yesu, Yesu anamwambia,
Jesus tells her, I have water I want to give to you.
mimi niko na kila nataka kukupa wewe.
And the woman says, give me that water of life.
Na mwanamke anasema, nipe maji Hayo.
And Jesus tells her, go and bring your husband, and I'm going to give two of you.
Na Yesu anasema kwake, enda ulete mume wako, na ninaenda kumwapa nyinyi wawili.
And the woman says, I have no husband.
Na mwanamke anamjibu Yesu, sina mume, sina mume.
I have no husband. And Jesus says to her, you have said the truth, because actually you don't have one.
Na Yesu anamwambia mwanamke, umesema ukweli, kwa sababu kwa kweli hauna mmoja,
And even the one who is in your house now,
na hata yule mmoja aliye katika nyumba yako sasa hivi, kwa sababu kuna mwanaume umemwacha hapo nyumbani, sababu kuna mwanaume unayemficha,
for there is a man you have left there. There is a man you are hiding. There is a man you don't want to reveal.
kuna mwanaume hautaki ajulikane, si wako.
He is not yours. You have had 5 men who are not your husbands.
Ulikuwa na watano wanaume ambao si waume wako, na basi umemchukua mwingine na unamficha.
You have yet taken another one, and you are hiding. It is something you don't want anybody to know.
Ni kitu ambacho hutaki mtu yote ajue,
It's something that you don't want the wife to know.
hautaki hata mke wake ajue, hautaki baba yake ajue, hautaki mama yake ajue,
You don't want the father to know. You don't want the mother to know. You don't know that want the should the other sisters to know.
hautaki mdada zake wajue.
You are hiding.
Unamficha.
It's something that you are afraid of.
Kuna kitu ambacho unaogopa,
It's something that you want not to be known.
unataka kisijulikane.
It's some baggage in your life.
Ni mzigo katika maisha yako.
Somebody say baggage. Somebody say baggage.
Sema mzigo. Sema mzigo.
Baggage in the normal language
Mizigo katika lugha ya halisi
is belongings that you pack together,
ni vitu ambavyo unaweka pamoja,
maybe in suitcases or in some bags,
labda unaweka katika chondo chako wakati unapotembea ama unaposafiri.
when you are traveling. It's a luggage.
Basi ni mzigo, ni vitu vyako ambavyo unaviweka pamoja, unaviweka pamoja,
Your belongings that you pack together and you put them in bags or in suitcases or in boxes
unavifunga pamoja kwa sanduku, kwa chondo, namna ile, wakati unaposafiri.
when you are traveling. But also, baggages, we use this word to mean past experiences
Lakini bado mzigo, tunatumia hili jina kumaanisha mambo ambayo umeyapitia hapo mbeleni, yaani mambo ambayo umeyapitia hapo mbeleni
which are usually regarded as burdens
ambayo inajulikana kama mizigo,
and impediments in life.
ambayo yana maisha ambayo ni kizuizi, ama mambo ambayo ni kizuizi katika maisha yako.
They are past experiences.
Ni mambo ambayo umeyapitia,
Somebody say past experiences.
mambo ambayo umeyapitia,
Sema kwa nguvu mpaka yule anasumbuliwa na joto asikie. Past experiences
mambo ambayo umeyapitia,
are long-held ideas,
ama mambo ama
long-held ideas
mawazo ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu,
which are usually regarded as burdens or impediments in life,
ambayo ni mambo ambayo yanakuwa kizuizi katika maisha yako,
hindrances or obstructions in life.
vizuizi ama vitu ambavyo vinazuilia maisha yako kusonga mbele, vinaitwa,
There are baggages in people's lives.
kuna mizigo na vizuizi katika maisha ya watu.
There are past experiences
Kuna mambo umeyapitia
that have become a baggage in your life.
ambayo yamekuwa kizuizi katika maisha yako.
They are burdens.
Imekuwa ni mzigo, imekuwa ni kizuizi,
They are obstructions. They are hindrances.
zimekuwa ni vizuizi,
They hinder your progress.
vinazuilia kuendelea kwako, vinazuia uhuru wako.
They hinder your freedom. Today, I want us to deal with these baggages.
Siku ya leo ninataka tuzungumzie ama tukumbane na hivi vizuizi.
We also call them factors
Tunaziita ama mambo
that restrict your freedom.
ambayo inakazia uhuru wako.
There are baggages
Kuna mizigo
Or factors in life
ama mambo katika maisha ambaye inazuilia uhuru wako, ufanisi wako katika maisha ya kiroho, katika maisha ya hisia, katika maisha ya kiakili.
that hinder your freedom, your progress, spiritually, emotionally, intellectually. There are things that hinder your progress.
Kuna vitu ambavyo vinazuilia ufanisi wako.
Baggages.
Mizigo.
Somebody say baggages.
Sema mizigo.
Baggages.
Mizigo.
Today, I want us to deal with them.
Leo nataka tukumbane na hivi vizuizi,
For there are people who are staying here, who are seated here,
kwa sababu kuna watu wameketi hapa
who do not enjoy their lives.
ambao wafurahii maisha yao,
They are not happy about themselves.
hawana furaha katika maisha yao na wenyewe.
Even in a church like this one,
Hata katika kanisa kama hii hauna uhuru kushirikiana na kuzungumza na watu.
you have no freedom to interact with the people. You have no freedom to serve God.
Hauna uhuru kumtumikia Mungu.
You have no freedom even to sing for God because of baggages.
Hauna uhuru hata kumwimbia Bwana kwa sababu ya mizigo.
Today, we are going to cast.
Siku ya leo tunaenda kutupa.
There are some people in this house
Kuna watu katika nyumba hii
that have no freedom to serve God.
ambao hawana uhuru kumtumikia Bwana, hawana uhuru
They have no freedom to even worship God.
hata kumwabudu Mungu.
They feel they are not worthy.
Wanasikia hawastahili, hawastahili, wanasikia hawakubaliki kwa sababu ya mizigo.
They are not worthy. They feel they are not accepted because of baggages. Today, I want us to take the baggages where they belong.
Siku ya leo nataka tuchukue mizigo mahali ambapo panastahili.
Every baggage you have in your life, we want to take it where it belongs.
Kila mzigo ulio nao katika maisha yako tunataka kuupeleka mahali kunafaa.
The Samaritan woman started to carry people's husbands
Mke Msamaria akaanza kubeba wanaume wa watu
and to carry people's men,
na akaanza kuchukua wanaume wa watu.
and she was hiding them.
Alikuwa anajificha pale.
So one thing we see about the baggage,
Kitu moja tunaona kuhusu mzigo
there are things that we hide.
ni mambo ambayo tunayoyaficha, watu hawayajui.
People do not know them. There are things that happen to us, but we don't want to share with anybody.
Ni mambo ambayo yanatutendekea ambaye hatutaki kushiriki na mtu, lakini yanapunguza ama yanapimia maisha yetu,
Yet they limit our lives. They make us feel rejected.
yanatufanya tusikie kukataliwa,
They make us feel unworthy.
yanatufanya tusikie hatustahili,
They make us feel unworthy before people.
yanatufanya tusikie hatustahili mbele ya watu.
Today they must go.
Siku ya leo lazima yaondoke, lazima iondoke katika jina la Yesu.
I say they must go in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
There are sins.
Ni dhambi.
There are sins some of us committed
Kuna dhambi ambao wengi wetu wametenda
and nobody knows.
na hakuna mtu anayejua.
Maybe you committed two of you.
Labda mlifanya nyinyi wawili, labda ulifanya peke yako.
Maybe you committed alone. And today, whenever you want to come forward,
Na siku ya leo ni wakati unataka kutokea mbele, hata kumtumikia Bwana, hata kumwabudu Bwana,
even to serve God, even to worship God, you see like it is written here.
unasikia kama imeandikwa katika kisogo chako, Umeficha hiyo dhambi,
You have hidden that sin. You have hidden it from everybody.
umeificha kutoka kwa kila mtu.
But whenever you want to step forward,
Lakini kwa kila wakati unataka kusonga mbele, wakati unataka kwenda mbele, unasikia ni kama iko katika uso wako.
whenever you want to step forward, you feel like it is on your face. Baggage.
Mzigo, mzigo lazima uondoke leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baggage. It must go today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. It makes you feel guilty
Inakufanya usikie kuhukumika kila wakati,
every time. Even though it happened 10 years ago.
hata kama ilitendeka miaka 10 iliyopita, hata kama ilitendeka miaka 20 iliyopita,
Even though it happens 20 years ago. Today you feel still you are guilty about it.
leo unasikia umehukumika kuhusu hiyo dhambi.
I hear the Lord Jesus say, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest.
Nasikia Bwana akisema, njooni kwangu wewe usumbukao na kulemewa, nitakupa pumziko.
Every baggage must be brought to Jesus Christ.
Kila mzigo lazima iletwe kwa Yesu Kristo.
Bring it to Jesus.
Leta kwa Yesu.
The devil
Yesu,
has been limiting your life, telling you, remember you did it.
amekuwa akipimia maisha yako, akikwambia kumbuka ulifanya, kumbuka ulifanya, kumbuka ulifanya.
Remember you did it. Remember you did it. Tell the devil today, I did it.
Ambia shetani leo, nilifanya, nilifanya, lakini nimesamehewa na Yesu Kristo, nimeoshwa na damu ya Yesu.
I did it. But I have been forgiven by the Lord Jesus Christ. I have been washed by the blood of Jesus. Tell the devil, I did it.
Mwambie shetani, nilifanya, ni mimi nilifanya, lakini nimeoshwa na damu ya thamani ya Yesu Kristo, na damu ya thamani imeosha dhambi zangu.
It is me who did it. But I have been washed by the precious blood of Jesus Christ. The efficacious blood of Jesus Christ has washed my sin.
Haleluya!
Yeah?